Pande juu.
Fanya urafiki
Wapigeni makofi.
na Mungu ufanikiwe.
Cha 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 cha.
Tumeona mengi.
Wameona mengi.
Tesema akiza
Na kama unavyoshuhudia hapa, hao ni kikundi cha Helen wakiwa wanatubariki live kabisa kutoka katika tamasha lao la mziki ambalo linafanyika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na ukijaribu kuwatazama hapa wameimba kwa bora kabisa kama unavyoshuhudia. Ningependa kumuona mwimbaji hapa aweze kutupatia japo kwa muktasari kile ambacho kimejiri katika tamasha siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Leo ilikuwa ni siku ya pekee sana. Tumekuwa na kwaya nyingi, waimbaji wengi kabisa. Tumekuwa na vikundi, tumekuwa na watu binafsi wameimba kwa lugha mbalimbali. Wameimba kwa Kiswahili, wameimba kwa Vilugha, wameimba kwa Kiingereza pia. Kwa hiyo Mungu ametukuzwa mahali hapa. Lakini zaidi ya hayo tumekuwa na changizo la aina ya pekee. Tulikuwa tunakusanya fedha kwa ajili ya uinjilisti. Na kwa kweli watu wametusapoti sana. Tulikuwa na wageni rasmi wawili, Dr. Pancras Bujuru pamoja na mchungaji Daniel Misana Mshola, mkurugenzi wa huduma za uinjilisti Mashariki mwa Tanzania katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Asante. Labda pengine bila shaka yule mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa ambaye akupata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika tamasha la siku ya leo, ambaye pengine yuko nje ya mkoa na wapi, baada ya tamasha hili wakihitaji kupata kazi zenu hizi nzuri ambazo nimeona mmeimba vizuri sana, kwanza hongereni sana.
Asante sana.
Alafu pia mmependeza. Baada ya tamasha hili, wanaokutazama hivi sasa wanaweza kupataje kazi zenu ili ziweze kuendelea kuwabariki? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. DVD hizi zitauzwa, lakini bado tunahitaji kupata msambazaji. Tuko kwenye mchakato wa kupata msambazaji. Lakini kwa kuanzia, mpendwa msikilizaji, DVD hizi ziko mbili. Kuna hii ambayo imezinduliwa leo inakwenda kwa jina la Balaam, ikiwa na huu wimbo wa Kisukuma ndani yake, DVD ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo tutazisambaza kupitia waimbaji wetu walioko hapa. Kuna waimbaji ambao wanapatikana Dar es Salaam, lakini pia kuna waimbaji ambao wanapatikana kule Simiyu pale Lamadi. Pia zinaweza kupatikana karibu na Bunda. CD hizi pia zinapatikana Kahama. Kahama unaweza ukazipata pia.
Asante sana kwa maelezo hayo mazuri. Lakini pia labda ningependa kusikia kutoka kwa kijana hapa mdogo, amenivutia sana, alikuwa anaimba vizuri, amechangamka. Unaitwa nani?
Naitwa Ellen Ezekiel.
Ellen Ezekiel. Wewe unaimba sauti ya ngapi katika kikundi kizuri cha Ellen?
Naimba sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Unaweza japo angalau kidogo, japo mubashara wewe mtazamaji anayekusikiliza angalau asikie kidogo unapoimba.
Ndiyo.
Hebu tuimbie kidogo kidogo.
Si unakumbuka mwanzo wa safari tulivyoianza wote kwa pamoja, tukiwa na ndugu pia marafiki, kuelekea nchi ya ahadi, tukiwa njiani wengi wamerudi, njia ikajaa.
Mtete mtete. Aya, asante asante. Asante sana, asante sana. Jamani, kama mtazamaji unapenda kusikia hizi nyimbo zao, usiendelee kusikiliza, tafuta CD hizi ambazo zimeonyeshwa hapa siku ya leo, zimezinduliwa Balaam, hata kwa ajili ya mbaraka popote unapopatikana Tanzania. Okay, asante sana. Niko hapa na MC wa tukio la siku ya leo. Labda ujitambulishe.
Ninaitwa MC Andrew Richard, MC Rich.
Asante sana MC Rich Andrew Richard. Pengine tunataka tujua japo kwa muktasari tu. Mtazamaji anapenda kujua tamasha lilikuwaje kwaje. Unaweza kalieleza japo kwa muktasari tu ili tuweze kupata picha.
Kulikuwa na ratiba iliyokuwa imeandaliwa tangu kuwasili Wageni mbalimbali wameanza kufika mahali hapa kwenye ukumbi wa Nyerere, mahali hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuanzia ilipokuwa saa 3 wameendelea kuwasili. Kulikuwa na makundi mbalimbali, wageni waalikwa mbalimbali walikuwa wamealikwa kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Tulikuwa na mgeni rasmi, kulikuwa na kundi la waimbaji, tulikuwa na vikundi takriban 15 na kuzidi. Lakini pia kulikuwa na waimbaji wengine ambao kuja kama washiriki wa kanisa, na programu zilianza kwa uimbaji. Nyimbo ziliimbwa kwa namna mbalimbali, lakini kwa kupendeza kweli kweli, na kila aliyesikiliza, kila wimbo uliokuwa ukienda hewani ulikuwa ni wimbo mkali kweli kweli, na kila aliyekuwa akisikiliza lazima alisema amina, maana aliona mkono wa Bwana kupitia uimbaji. Na imeenda hivyo ilipofika mnamo saa 8 vile, baadaye sasa ratiba ikaanza rasmi, kwa maana ya mgeni rasmi kuletwa ndani, wao wenyewe wakaingia kwa namna ya pekee. Baadaye maombi yalifuata. Baada ya maombi ndipo ambao risala hatimaye mgeni rasmi akasema kusema jambo na chagizo ikaanza. Hatimaye ilipofika saa 11:30 na hatimaye mida kama hii tunapozungumza programu zilikuwa zinaishia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa tukio la leo.
Asante sana MC kwa kutupatia maelezo hayo mazuri kabisa juu ya muhtasari wa tukio la siku ya leo.
Asante sana.
Naomba niweze kupata mwakilishi wa kikundi hiki ambaye umetubariki. Habari yako kaka?
Salama kabisa, habari za kwako?
Salama kabisa. Labda pengine ujitambulishe, kundi gani na mnatoka wapi?
Ya, mimi kwa majina naitwa Samuel John Masanja, ninatokea katika mkoa wa Kibaha katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kongowea Kati, na ni mwimbaji pia wa kikundi cha Faraja Singers.
Okay, asante sana. Kwa hiyo mmetoka Kibaha kwa maana hiyo.
Ya, tumetoka Kibaha.
Okay, asante sana. Labda pengine mnaweza kutuambia kitu gani ambacho nyinyi mmekiona kwa vikundi vilivyopo hapa Dar es Salaam? Naamini Kibaha ni mkoa wa Pwani. Kitu gani ambacho mmekipata hapa kwa waimbaji ambao mmekutana nao kutoka sehemu mbalimbali Dar es Salaam? Vitu gani ambavyo mmejifunza ambavyo mnaweza mkashare pamoja na mtazamaji anayetusikiliza hivi sasa?
Ya, kwa kweli uimbaji ni utaalamu na uimbaji ni sanaa. Unaweza ukaenda mahala ukaona vionjo vingine vigeni. Kimsingi tumefurahi kukutana na vikundi mbalimbali. Ni mengi ambayo tumejifunza, hususan katika kikundi cha Ellen Angels tumejifunza mengi, maana Evangelist ya Singers tumejifunza mengi kwa sababu wana uimbaji wa pekee wa aina yake, kitu ambacho na sisi tumeona kwamba kumbe mnaweza mkafanya kitu mkatoka kidesign na mkakubalika na injili kaenda.
Ele Evangelisti. Asante sana. Nimeipenda hiyo kidesign. Haya. Ya, niko hapa na kijana hapa. Habari yako?
Ni nzuri, najisikia furaha sana.
Unajisikiaje siku ya leo? Ya, pengine labda ungependa kujitambulisha na pia utambulisho unatoka kikundi gani, lakini pia utuambie kile ambacho umekiona katika tamasha siku ya leo.
Ya, asante sana. Kwa jina mimi naitwa Enoch Zabron, ni mwimbaji wa kikundi cha Uhai, mwimbaji wa sauti ya kwanza na ni mwalimu pia. Kwa muda niseme hili, nimefurahia sana kuwa katika tukio la siku ya leo, na nilichojifunza nikagundua ya kwamba wakati fulani tunahangaika sana kufikiri tutafanyaje, ila kuna watu wanafikiri ya kwamba Mungu atafanya nini. Nimeona kwa Ellen Singers, nadhani kwa kujitoa kwao Mungu amefanya. Na niombe kitu kimoja, sisi waimbaji tuendelee kufikiri tutamfanyia nini Mungu, alafu yeye atafanya kile ambacho anaona ni vyema kwa ajili ya kazi yake.
Wewe kama mmojawapo ya watu ambao wamehudhuria, si kama waimbaji, maana nimezungumza na waimbaji, wewe katika perspective au katika muktadha wa mtu ambaye amekuja kuhudhuria, unaweza kulizungumziaje tukio la siku ya leo?
Kiukweli lilikuwa ni tukio la kipekee sana, ni tukio ambalo limeamsha kila roho iliyofika hapa. Kila mtu aliyefika hapa ameona nafasi yake katika kumtumikia Mungu. Kikundi hiki ni kikundi kidogo sana, na kwa bahati nzuri sana, ndugu mtangazaji, kinatoka katika kanisa ambalo ninasali. Kikundi hiki kimekuwa ni mbaraka kwa miaka mitatu minne iliyopita mpaka sasa. Kanisa tunaona kazi ya Mungu inavyoenda mbele kupitia kikundi hichi kidogo.
Okay. Asante sana. Wewe kwanza umechukua DVD?
Nimeshachukua.
Asante sana. Labda pengine asante sana kwa kuwa pamoja nasi na kushirikiana nasi na kutupa mawazo yako juu ya tukio hili. Lakini pia ningependa kupata pia kutoka kwa mtu wa mwisho, ndugu mtazamaji, kama ambavyo naona niko hapa na mama, na labda tu nianze kwa kuomba ujitambulishe.
Ninaitwa Pendo Mabura Matias. Nimekuwa ni mmoja wa washiriki katika kikundi hiki cha Ellen Evangelist Singers kama mtu anayeshiriki katika kazi hizi za kiinjilisti kwa upande wa tiba. Nimekuwa nikihangaika na wagonjwa wote ambao tumekuwa tukitembelea katika maeneo mbalimbali na karibia takriban watu 914 Tayari wameshapata huduma kutoka katika kikundi hiki kwa kupitia mkono wangu katika 914.
914. Na hiyo ni kwa mahubiri ambayo yamefanyika mara ngapi?
Mara mbili hivi, mara mbili.
Mara mbili. Okay. Sawa sawa.
Na tumefanya hivyo katika mkoa wa Simiyu katika sehemu moja inaitwa Ramadi, mtaa wa Mwarukonge, lakini pia mwaka jana tukawa tumefanya hivyo kule Geita, Nyankumbu, uwanja wa Jukwaa la Kikwete. Tulitibu sana watu na watu walibarikiwa na huduma hii kupitia hiki kikundi cha Ellen Evangelist Singers. Kwa ile sadaka watu ambao wameendelea kuitoa, Watanzania wengi wameendelea kunufaika kupitia kikundi hiki, si kwa ajili tu ya masuala ya kiroho, lakini kabisa wameendelea kunufaika katika upande wa tiba.
Ya, asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji. Hiyo ni japo tu kwa muktasari wa wale wachache ambao tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuhojiana nao juu ya tukio zuri la uimbaji ambao lilikuwa linajiri hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, eneo hili la Theater 1, ukumbi wa Theater 1, ambapo tukio limejiri kuanzia saa 5 mpaka mida hii ya saa 11 hivi na nusu. Nikurudishe studio kwako Freddy Kishindo uweze kuendelea na matangazo mengine. Asante sana.